Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela amethibitisha taarifa za mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS kuweza kumsimamisha winga wao wa zamani Bernard Morison ambaye sasa anaitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kuweza kutumikia michezo katika klabu hiyo, lakini pia kuhusiana na shauri lao ambalo walilipeleka katika mahakama hiyo mara baada ya kuona maamuzi ambayo yalitolewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuwa hayakuwaridhisha. Katika kauli ambayo Mwakalebela ameweza kuitoa, amezungumzia jinsi ambavyo issue ya Morrison imo, lakini pia jinsi gani ambavyo mchakato unaenda na ni lini wataenda kwenye mahakama hiyo kwa ajili ya shauri lao kuweza kusikilizwa. Hebu tumsikilize kwanza makamu mwenyekiti wa Yanga akilizungumzia swala hili, alafu kisha tuje kuangalia pande zote ikiwemo shahidi ambayo inatajwa kukataliwa na Bernard Morison BM3 na kudaiwa kwamba ni dhaifu. Huyu hapa ni Frederick Mwakalebela, tumsikilize kwanza alafu kisha tuje kuangalia mengine.
Kwa sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwa sababu hili jambo tunaona kabisa kwamba haki yetu iko pale pale. Kwa hiyo sisi kama Young Africans kwa upande wetu tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunalipa hiyo fedha ili kesi iweze kusikilizwa na haki iweze kutendeka. Kwa hiyo nikaona kwamba kuliko watu mwanze kusikia kwenye mitandao mbalimbali, basi ni vyema nikaweza kuweka hili jambo liwe sawa ili muweze wananchi wa Tanzania, wadau wa mpira wakaweza kulifahamu kwamba kesi itasikilizwa na tayari jaji ameshapangwa na fedha za kulipa tayari zimeshatajwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinalipa hiyo fedha ili sasa kikao hicho kiweze kufanyika. Na tumepewa deadline kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe 12 Januari, kwamba kila upande uwe tayari umeshaweza kutoa fedha hizo. Na pia bado maelezo yanaeleza kwamba iwapo pande zote mbili zitakuwa hazijalipa, basi ile kesi itatupiliwa mbali, na kama pande nyingine ikiona kwamba upande mmoja hujalipa, inaweza ikamlipia huko upande mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tuko tayari kulipa kwa upande wetu ili haki yetu ya msingi iweze kusikilizwa na hatimaye haki iweze kutendeka.
Hayo ni maelezo ya Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, akizungumzia sakata hili la BM3 Bernard Morison. Kama jinsi ambavyo taarifa imetoka na inafahamika ni kwamba tayari mahakama ya usuluhishi wa michezo yani Court of Arbitration of Sports, na izungumzia CAS, imeweza kulipokea swala hili na tayari swala hili limeshapangiwa judge wa kuweza kulisikiliza na pengine litatolewa hukumu huko kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaenda kwa hivi sasa. Walalamikiwa wawili ama wanaoshtakiana wawili ambao ni Yanga pamoja na Bernard Morison wanatakiwa kutoa fedha kiasi cha shilingi kama milioni 35 hivi kwa ajili ya kulipa na kuweza kumseto huyo jaji aweze kuisikiliza kesi yao, alafu kisha jaji huyo ataweza kutoa maamuzi katika kesi hiyo ambayo Yanga ndio washtaki na Bernard Morison ni mshtakiwa katika kesi hiyo. So far kwa pande hizo mbili zinatakiwa zote ziweze kulipa kiasi hicho cha fedha, na endapo kuna pande moja haitafanikiwa kulipa kiasi hicho, basi hiyo kesi itatupiliwa mbali na itakuwa haina tena mashiko kwa pande zote mbili. Kwa hivyo basi, endapo Yanga wakilipa, Bernard Morison akashindwa kulipa kiasi hicho cha fedha, kesi haitaweza kusikilizwa na itatupiliwa mbali. Lakini pia endapo Bernard Morison atalipa na Yanga wakashindwa kulipa, basi kesi hiyo pia itaweza kutupiliwa mbali. Kwa hiyo kama walivyosikia maelezo ya makamu mwenyekiti kwamba kuna ruhusa ya upande mmoja kuweza kuwalipia upande mwingine kama ukutalazimika kuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo inaonekana, endapo Bernard Morison akidelay kuweza kufanya malipo ili mradi tu kesi itupiliwe mbali, basi uongozi wa Yanga unaweza ukalipa hicho kiasi cha fedha ili kesi iweze kusikilizwa vyema na waweze kupata ukweli wa mambo, lakini pia haki iweze kupatikana kwa pande zote mbili na ifahamike kwamba mlalamikiwa ameshinda ama yule aliyelalamika ndiye ambaye ameweza kushinda. Hayo ilikuwa ni maelezo ya Frederick Mwakalebela na ni kitu ambacho Kimechukua headlines sasa, ukizingatia kwenye swala hili limechukua vichwa vya habari vingi kwenye magazeti, lakini pia vipindi mbalimbali vya michezo kwenye redio. Nimejaribu kumsikiliza mchambuzi maarufu kutoka East Africa Radio Lucky Njatiga, na yeye akiweza kulizungumzia swala hili na akasema pengine Simba watajilaumu sana endapo kesi hii itaonekana iko wazi kwa upande wa Yanga, na Yanga wakiweza kushinda kesi hii inaweza ikawa na madhara makubwa sana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kama itathibitika kwamba Morison alikuwa ni mchezaji halali wa Yanga, basi Simba inaweza ikapokonywa points kutokana na kumtumia Bernard Morison kwenye michezo yake mbalimbali ambayo ameweza kucheza. Kwa hiyo ukitizama wataanza kupoteza ngao ya hisani ambayo Morison alicheza mkoani Arusha na kufunga bao moja na kuangushwa kwenye penalty box ambapo Simba aliweza kupata mkwaju wa penalty. Lakini pia mchezo uliofuata dhidi ya Ihefu aliweza kucheza. Kwa hiyo Simba anaweza wakanyang'anywa hizo alama tatu dhidi ya Ihefu. Mchezo mwingine uliofuata dhidi ya Mtibwa Sugar pia aliweza kucheza Bernard Morison, hizo ni alama tatu nyingine. Lakini pia michezo ambayo Simba ilirejea Dar es Salaam dhidi ya Gwambina pamoja na dhidi ya Biashara, Bernard Morison aliweza kucheza akiingia katika kipindi cha pili. Unaweza kuona michezo yote minne ya awali Bernard Morison aliweza kucheza. Kwa hiyo hizo ni alama 12 endapo sheria itapita kwamba Simba iweze kunyang'anywa alama zote ambazo Bernard Morison ameweza kutumika. Ukitizama michezo ambayo Bernard Morison ametumika ni mingi kuliko ile ambayo hajaweza kutumika, na kutumika huku ni kule hata angalau kucheza angalau sekunde moja tu akiingia uwanjani, basi inahesabika kwamba amesaidia timu kuweza kupata alama hizo ambazo waliweza kuzipata katika mchezo husika. Kwa hivyo basi Simba watakuwa wameingia kwenye matatizo makubwa kama hawataweza kushinda kesi hiyo kwa upande wa Bernard Morison kama mchezaji ambaye yuko katika klabu ya soka ya Simba hivi sasa. Lakini pia kwa upande wa Yanga, wao wanachokiona labda pengine hawana cha kupoteza. Kama Morison akishinda hiyo kesi, basi wao watakuwa wamempoteza tu Morison, na kwa sababu wamesha occupy, yani wameshazoea hayo mazingira ya kuwa wamempoteza Morison tangu msimu umeanza, na timu yao sasa iko vizuri, wanaongoza ligi, kwa hiyo hawana chochote cha kupoteza. Hata Morison akirejea ndani ya Yanga, pengine kwa jinsi ambavyo inaonekana naweza asicheze kutokana na jinsi ambavyo wao wameamua kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Cedric Kaze na jinsi ambavyo wanajaribu kuitengeneza timu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kwenye mtizamo ukitizama, Yanga wao hawana la kupoteza, bali wameona tu wakazie kupata haki yao ya msingi ambayo wanahisi imo na imejaribu kupindishwa na baadhi ya watu katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF. Nipe comment yako kuhusiana na sakata hili la Bernard Morison. Unahisi endapo Yanga itashinda kesi hiyo, Simba ina uhalali wa kuweza kunyang'anywa alama hizo zote ambazo Bernard Morison ameweza kushiriki katika ligi kuu?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.